Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Janete Milumbu, natokea Australia. Na mimi namshukuru Mungu amenifungua na roho ya miungu, na tena amenifungua na roho ya mauti na uvimbe tumboni. Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe lakini sikukuwa najua kama ni uvimbe. Alafu nikaanza kumfuatilia baba 2021, nilikuwa namfuatilia kwenye mtandao. Aliposema tukue tunatoa sadaka ya fungo la kumi, nilipoanza kutoa sadaka ya fungo la kumi, siku moja ilikuwa ibada ya WEDNESDAY, alipokuwa akiomba nikajikuta nimeanguka. Nilipoanguka, kinywa changu kilikuwa kinafunguka sana. Najitambua kwenye ufahamu lakini sitambui kinachoendelea kwenye ibada yenye nilikuwa naangalia.
Ukiwa mwenyewe huko chumbani huko Australia.
Ndiyo.
Haya.
Alafu ilipofika SUNDAY nikafuatilia tena kwenye simu, akasema tushimame. Ilikuwa mwezi wa 8 2022. Niliposhimama, alipotuanza omba akasema uvimbe, nikaanguka tena. Nikasikia anasema tena mauti, nimebaki nimeanguka. Alafu nikaona kaburi kwenye ulimwengu wa roho, ilikuwa kaburi na kama vile watu wamezunguka. Alafu sikujua ni nini, nikazani kama tu Mungu amenifungua na mauti.
Kutoka hapo.
Kutoka hapo nimefunguliwa na tumbo ambalo lilikuwa likiniuma sijawahi kulisikia tena mpaka hivi. Maana nilikuwa nikifinya kwenye tumbo langu nasikia kama kuna tundu, alafu kuna tundu afu kama linatoa pumuzi. Toka nilipoombewa lile tundu tena silisikii na ile pumuzi tena sisikii.
Amen. Amen.
Na kuhusu tena hii ibada ya semina, mimi nilikuwa nasumbuliwa na roho za miungu, zilikuwa zinasema ndani mwangu, nazisikia zikisema kabisa, lakini simwambii mtu kwa sababu naogopa kama vile zitamwambukia. Alafu baba akiomba, toka nimekuja mimi nakuwa tunaanguka naanguka, natokea pale sisikii tena ile maroho ikisema ndani mwangu.
Ukafunguliwa.
Ndiyo.
Umetengwa na mizimu kabisa.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya kutosha. Barikiwe sana. Na Mungu adumishe uzima huo na roho hizo zisipate nafasi tena.